Also hand over to
Kama njia moja ya kukuza uchumi wa bahari ambao sasa unasimamia kwa asilimia 8 pekee, serikali inawekeza zaidi katika vifaa na rasilimali zinazotumika baharini. Akihutubia maafisa wa kaunti wanaosimamia ustawi wa bahari, Waziri wa Madini na Ustawi wa Uchumi wa Bahari Salim Mvurya alisisitiza umuhimu wa serikali za kaunti kushirikiana na ile kuu katika kuimarisha uchumi wa baharini kama njia moja ya kuwahakikishia wavuvi mapato bora.
Need to work together so that we are able to change this particular equation. If you look at the potential, okay, we are doing 24,580. The potential is 300,000 metric tons, which translates into 100 billion. So we can move from 5 billion to 100 billion.
Waziri aliongeza kuwa serikali ina mpango wa kununulia wavuvi vifaa vya kisasa na kupanua maeneo ya uvuvi ndiposa mapato yao yaimarike.
I think county government needs to set up specific units for blue economy so that then we are able to leverage on investments, we are able to work with you, and we are able to isolate issues of crops.
Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka, ambaye ni mwenyekiti wa idara za kilimo, mifugo na ustawi wa vyama vya ushirika katika baraza la magavana nchini, alisema walikubaliana kuchunguza upya vigezo vinavyosimamia ustawi wa bahari ili kuhakikisha malengo ya serikali yanaafikiwa.
Levels of government commit to improve access to irrigation, agriculture mechanization, enhance affordable and reliable access to credit for farmers, including use of e-voucher system, enhance animal and crop pests and disease control, and connect research to agricultural extension services.
We move closer here for a group photo, please.
Caro Christopher, Undugu TV.